Kweli tumefika leo, tumepokelewa vizuri sana na Mheshimiwa Rais, na ametumia zaidi ya masaa 4 au matatu na kuzungumza nasi, kutusikiliza tukiwasilisha hoja hizo ambazo ni nyingi, kwa sababu kuna za kikatiba, kuna za kisheria, kuna za kikanuni, kuna za kijamii. Na Mheshimiwa Rais amekuwa msikivu, ametusikiliza, na hata labda tulipokuwa tukizungumza mambo ambayo nadhani mengine hayakuwa mazuri sana, bado Mheshimiwa Rais alitusikiliza kwa utulivu na alitujibu kwa ufasaha. Na kwa kweli kwa upande wetu tuna feel kwamba kwa kuyawasilisha kwa Mheshimiwa Rais tayari ataona kwamba kuna segment nyingine ya taifa inafikiri kwa namna gani, na ataona namna ya kuyafanyia kazi. Kwa sababu kama nilivyosema, kuna mambo ya muda mfupi, muda wa kati, muda mrefu. Kwa hiyo ni tunayaacha kwenye mikono yake Mheshimiwa Rais ili aweze kuona kwamba ni kwa namna gani sasa tutaweza kuendelea mbele. Lakini kimsingi tumezungumza mambo mengi yakiwemo ya ndani ya kwetu. TLS kama mnavyoelewa, ni taasisi ambayo nayo ina changamoto zake ambazo tulizileta na kuziwasilisha serikalini zinahusiana na masuala mbalimbali yanayoendelea katika TLS, lakini vile vile ku appreciate mchango wa serikali kwa TLS katika namna serikali ilivyochangia shughuli za TLS, ikiwemo ku enhance ile access to justice, ikiwemo kusaidia katika kuhuisha mifumo yetu ya kiteknolojia IT au digital platform za TLS, ambayo ni mambo ambayo kwa kweli tumeshirikiana na serikali kupitia ubia. Kama mnavyojua kwamba tuna ushirikiano, memorandum of understanding, kati ya TLS na Wizara ya Katiba na Sheria. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo tumezungumza, na kimsingi niseme kwamba exhaustively tumewasilisha kwa rais yale yote ambayo wadau wetu tuliokutana nao waliyawasilisha mbele zetu.